Vipi mama?
Poa.
Kwema. Kesho sana na kitu ambacho kwa mimi naona kama kingekuwa ni mwendelezo. Sasa nataka pointi yako wewe. Hichi kitu kiwe mwendelezo au ndo Sabasaba kisha ndo basi tena?
Of course hichi kitu ni cha mwendelezo hata hivyo.
Dadangu anajua ile ya Chanika
Hicho ni cha mwendelezo.
Naona wasanii wengi sana wamepata impact ya kufanya biashara. Sawa. Na hii na hapa ni sehemu ya makusanyiko ya watu wengi. Je, mama mtu hapa biashara yako inatoka hapa?
Eh?
Biashara yako inatoka hapa?
Of course wewe mwenyewe si unaona, ni swala la kuuliza hilo. Wewe mwenyewe unaona.
Inatoka sana.
Kushinda maelezo.
Mbona umechelewa kuja hivi? Sababu kuna utambulisho tulikuwa tunatambulishwa hapa. Tunaona mbona kimya, tukajua uji.
No, nilipata matatizo, nilipata mgonjwa. Nikachelewa kuja.
Pole sana.
Shapo.
Kitu gani special pia unaweza kutuandalia siku nyingine tukija ni tofauti na leo tulivyokuta hapa?
Vitu vingi kwa sababu hata siku za tulivyoanza ni tofauti na leo. Kwa hiyo zinavyozidi kwenda na vitu vinazidi kuwa vipya zaidi.
Maana hatuwezi kupata hata promotion ya bei kushuka kwa sababu ni kuna watu tofauti tofauti watahitaji kunywa hapa. Kuna wengine zangu na mimi watataka bia buku mbili, inakuwaje hapa?
Of course hata hivyo bia tunauza buku 2. Kwa hiyo umecheza humo humo.
Wamekuja
Buku 2 inatosha babu. Hiyo hiyo fresh kabisa.
kwa kanjanga kama sisi wakunga mwana tunahitaji kunywa na kupiga selfie hata na wewe kaa karibu. Mfukoni tuna bukujelo. Hatusikilizwi.
Si unagonga vya bukujelo vipo.
Vile vigumu.
Hivyo ndo vyenyewe sasa.
Nataka kitu cha unga.
Hamna fresh, yani 2000 kikubwa.
Mama mtu, unaona kuna kitu kimoja Zamaradi nadhani kakeka ni kikubwa sana na mimi nilifurahi nikatamani hichi kitu pia kiwe mwendelezo. Kuna ndugu zetu wametutangulia mbele za haki. Naona sasa hivi kuna mabango, yani licha mabango kuna sura zao tunawakumbuka. Hichi kitu kwani kisiwe mwendelezo?
Kama nilivyokuambia ni cha mwendelezo tokea hapo.
Kwa nini sasa hivi sisi Bongo sisi hatuna hiyo sehemu ya kumbukumbu? Kwa mfano kuna mastaa wengi sana wanatufanya mpaka watu wengine pia tupende mziki, tufanye movie, tu wengine walitushika mikono. Kwa nini Bongo hakuna sema makumbusho wasanii wetu wanaokufa tufanye sisi tufike mbali?
Nadhani hilo swali linafanywa kazi kwa sababu tayari lishaongelewa na liko kwenye mikono ya watu wanalifanyia kazi.
Kila siku nyinyi bwana, nyinyi bwana Bongo movie bwana, nyinyi bwana, nyinyi bwana, nyinyi watu wa soundi. Yaani Bongo movie kila siku utauliza tunaomba bwana hilo tushalijadili. Hilo limepita, hilo limeisha.
Of course limeisha hilo.
Tuwape siku ngapi?
Soon we subiri, yani fumba fumbua tayari.
Sasa hiyo si ni hiyo sasa tusubiri mwakani.
We tulia, utaona kila kitu kiko kwenye line.
Kabisa. Kitu gani kipya Bongo Movie ambacho tusubiri kutoka kwenu? Maana leo humu ndani mmejaa nyinyi tu.
Mjini kushangaa magorofa.
Hivi kwa nini nimefika wewe hujafikiria kuwa mwanamuziki?
Nilijaribu kuimba kabla sijaigiza lakini sauti mbaya, sina sauti ya kuimba.
Kweli?
Sauti imekataa kabisa.
Kama sauti mbaya, kuna sauti yako moja hivi ulikuwa kama kwenye kinani fulani hivi unaoga mama mtu. Ile sauti nikasemaje mama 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 hii sauti. He. Hiyo toka naambia una milioni 100 unatoa.
Sasa umeona mwenyewe sauti ilivyo mbaya, yani haivutii.
Mama mtu ile sauti.
Hamna kitu. Sauti kama mwanaume bana.
Hata sasa huo uzuri, hiyo sauti.
Acha bwana.
Unadhani kitu gani zaidi kiongezeke hapa? Yaani hapa. Licha hivi.
Mimi naona ni kuko fresh. Natamani tu yani iwe hivi tu, yani isiishe. Ndo nachokitamani.
We.
I wish yani iwe tu hivi siku zote.
Wanasemaje? Siku nimeingia Instagram juzi ama nikasikia, "Hey, jamani dunia yote imehamia Sabasaba." Au kwa nini?
Oh.
Yaani ukitaka hata selfie tu. Lakini Jack yule analinga yule dada yule. Oya analinga yule, ukimsogelea tu. Kwanza acheki, mpaka kuchekea nakwambia na kwa kazi.
Huyo mtu aliongea hivyo anijui vizuri.
Lakini nasikia unakujaga usiku.
No, mimi nakujaga mbona mapema sana. Leo tu ndo nimechelewa.
Leo
Leo tu.
kabisa. Mama mtu, kuna kitu ambacho nadhani sio sehemu salama kuuliza sana, sio sawa, lakini naomba nikuulize. Nakuomba kwanza. Siwezi kukudisappoint.
Uliza.
Ile caption nadhani watu wengi hawajapata nafasi ya kukuuliza. Kwa nini wengi sana walitukana mtoto ambaye hana hata hatia? Wewe ulichukulia ile swala kisheria au uliishia tu, uliamua tu uishie kwenye mtandao tu? Sababu ule ni mtoto ambaye haelewi kitu. Hata kuna speech alitoa ambayo ilihuzunisha sana na ikutegemea mtoto kama anaweza kaongea pointi kubwa kama ile. Sawa. Mama yangu, kwa nini ukuchukulia hata kidogo hata hatua kwa watu ambao, sababu mtandao unakukamatisha popote. Kwa nini kuchukua hatua?
Nishachukua hatua na hilo swala liko mikononi mwa serikali, kwa hiyo siwezi kuongea chochote.
Kwa serikali ndio inaamua.
Tayari liko mikononi mwao.
Nashukuru. Mimi nimeishia hapo, sina swali lingine kubwa. Nimefurahi kukuona. Nikajua utakuwa na Mr pembeni. Umekuja mwenyewe do.
Nipo hapa.
Wewe bwana, kumbuka kila mtu. Du. Wanakumbuka tuache. Eti kumbuka.
Eh?
Kumbuka.
Utaki?
Alafu kumbuka bwana aliniambiaje? Kanitajia, kumbuka niseme.
Sema.
Usimaindi lakini niseme.
Sema.
Yule mwenye ile gari ile kama Land Cruiser.
Ipi?
Yule anakana dada yetu.
Nani wewe bwana mbea, una umbea wako hauna ujazo. Umbea wako hauna ujazo, sema nani?
Natamani nikusikie bwana, kumbuka huko.
Nani wewe ongea na mtoto mzuri Irene, ongea na mtoto mzuri Irene. Au unapopatikiwa Irene kidogo anakuchosha hapa, mtoto anakuchosha interview unaona kazi.
Hamna, unajua Irene nishakwambiaga ni boss lady. Ana pesa vibaya katika Bongo Movie yote hakuna.
Alishagawa wapi akaita watu wanawagaia?
Kamgaia na nili ndugu yako ule.
Nani?
Alivunja kamera za bwana ana pesa udada bwana.
Nani? So pesa ule wasifa wa kuonyesha kuishi na watu, kushow love na watu. Unaambiwa kaa na watu upate vitu, kiishi na ngeleo unaambulia mabungo. Sasa yeye kaishi ile ni show off ya kuonyesha kwamba anapenda na watu. Tatizo kitu ambacho wabongo hamtaki kuelewa, mkimwona mtu Mungu amjalia, mnakuwa mna kisokoro kunyo, ndio wabongo hivi mnafeli hapo. Alichonacho mtu kajaliwa, pambaneni nyota zenu za mabungo. Hamjulikani mpaka msimu wa mvua, mpo?
Nikaenda kama mzima mvua.
Nyota zenu za mabungo. Wewe mzuri, she's cute ile, acheni uongo, acheni uoga. Wabongo wengi ndio maana hata peponi mimi nitawashangaa wabongo kiwakuta wengi. Nitauliza mmefuata nini huko?
Bwana, mimi nishamalizana na wewe. Sasa mimi nakuja kwako. Sababu hili bwana kumbuka. Kumbuka hataki. Kumbuka. Bwana kwa tena kumbuka dadangu. Kumbuka ana matatizo sana, tushamzoea. Dadangu. Nasikiaga usukage nywele ya 50,000 hata siku moja, wewe 300,000 200,000 kuendelea.
Sio kweli. Mimi nasuka nywele hata za 1500.
Hivi lile wigi lako lile kwa nani, kwa ile stote zile elfu kuna zihesabu?
Kawaida tu.
Hivi ile wigi uligharamia shilingi ngapi lile?
Mawigi nilichukua mengi, sasa sijui unazungumzia lipi. Yako mengi, sijui unazungumzia lipi.
Kabisa. Dada mwenye hela zake mjini. Wanakumbuka? Nakwambiaje? Dada yetu ana hela lakini kila siku yupo single.
Nani?
Dada yetu
Sasa hao ambao mahusiano yao wanaonyesha kama baada 7 7 ndani wanapata nini? Tatizo la Irene maisha yake ni private, na ndio maana watu wanamchokonoa wamjue anaishi vipi. Si kila mwanadamu mtu kumuonesha maisha yako. Wengine wana kijiba cha roho. Wengine wana roho kubwa kama ndoo ya lita 3. Unaona vizuri eh? Irene maisha yake private. Na hana ufahari wa kumuonesha mtu anaishi vipi ili wewe akuonyeshe wewe anaishi na mtu au yuko na date na mtu fulani. Wewe kama nani? Mshenga, kidege posta au nani unamchanga kwenye maisha yake? Kwa sababu yeye usiku kwamba na shida 5000 nipe vocha. Yale maisha yake anaishi. Sasa wabongo uko tayari mwenyewe usijifuatishe maisha yako na gorika mwenzio ambaye analala usingizi mzuri. Ndio wabongo tunapofeli. Irene anaishi maisha yake private, hana faida kwa mahusiano yake. Na mimi nakwambia ukweli, Irene hawezi kudate na kama hao wengine mnavyowaona wanavyochukua vipusa.
ina nani?
Kama wengine mnavyowajua.
Siwajui.
Ana kwa vipusa. Ana hawezi kuchukua. Wacha kumwona mtu yote umesikia date na Irene anashine naye kopo la lotion.
Hiyo. Hiyo. Hiyo.
Naomba niache, niko live.
Kuna Dogojanja huku.
Nani? Sasa mwangalie sawa, mwangalie Dogojanja, alikuwa mwana Dogojanja na lotion.
Janja.
Mgumu yule. Dogojanja mgumu. Mgumu yule. Mgumu. Sio chapati ya maji ile, chapati ya kusukuma ile.
Kaachwa.
Kaachwa na nani?
Dada yetu.
Mtoto wa mjini aachwe wewe, anaacha.
Kaachwa mpaka kalazwa, si alilazwa yule. Eti Si alilazwa yule?
Alilazwa ni atalazwa Santi Monica mpaka Santi Flora.
Tumuulize, si alilazwa?
Ajisikii kuongea, naongea kama meneja yake, ajisikii kuongea.
Kumbuka mimi nakuuliza wewe.
Mimi nimesema mimi ndo meneja au ajisikii kuongea msanii wangu.
Kama meneja jamani. Kama meneja dada yetu.
Mimi nazungumza last, mimi ndo meneja wa Irene Uwoya, ajisikii kuongea. Sawa, kuhusiana na chochote kuhusiana na mahusiano yake ambayo yashapitaga huko nyuma. Sasa hivi tunazungumzia mbele kwa mbele.
Anamweka mjini mwenye ile Prado kali.
Nini Prado? Unashangaa Prado, tunapaka jeti sisi. Unashangaa Prado gari ya chini, vitu vya juu. Unalala kama bwana wanga, dakika mbili umefika.
Kwa sasa wewe bwana wewe. No, kwa dada yetu leo umepata tagi ubavu. Umemuita nini? Yeye tumempigia simu.
Ushasikia meneja wangu, sasa unategemea ni lazima akae hapa.
Sasa meneja kile akifanya interview ananifuata. Anaongea yeye tu. Yaani ananishushua.
Na full stop. Interview naomba ishie hapa. Msanii wangu mnamchosha, ana mambo mengi ya kufanya. Pia tuko Sabasaba kwa biashara. Kama mnataka kuleta gambe hapa, leta gambe tunywe.
Analipa huyu. Kumbuka unalipa.
Unanionaje wewe kama wewe?
Ulipi?
We yuko vizuri huyo?
Ananiuzia na meneja. Mimi meneja mtu mkubwa. Alafu pia usimchukulie kumbuka mtu mdogo wewe. Miti wa star umeona eh? Kaida kumbuka, usimchukulie kumbuka mtu mmoja. Mheshimiwa diwani mtarajiwa Segelea Kinyerezi.
Leo umetajwa hadharani.
Leo na Tanzania. Kwanza unaitwa Kumbuka Majaliwa. Unajua hilo? Unajua hilo? You know? Naitwa Kumbuka Majaliwa.
Majaliwa.
Baba yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu amefika hapa kwenye mada Sabasaba. Cha kwanza watu wote hawajauliziwa. Wauliziwa Kumbuka. By the way, wewe unamchukuaje Kumbuka poa? Kauliza baba yangu. Pata mpajue hiyo. Pata mpajue.
Wapate wapi sasa?
Kwa babangu.
Au kwa msanii wako hapa Boss Lady.
Wewe mbona unachonganisha mada? Nimekwambia hairuhusiwi kufanya interview tena. Please bro, nitakukunja. Nitakubadilishia sura. Nitakubadilishia sura, niko mkavu.
Wasiwasi huyu analipa.
Pasua ina tukalipa pia.
Analipa hapa. Kwani huyu mimi sijui kama
Bro, nachukuliaje huyu wewe? Bro, nina bili yangu, sina bili huko. Sina bili. Wewe, mimi niko vizuri wewe. Sina oma oma. Sina UTI hapa na pale. Bland.
nani ana UTI tena?
Mbea huyu kilemba kama uko eda. Niache.
Au yule mpinzani wetu
Sina mpinzani, mpinzani wangu njaa tu. Njaa ndo namuogopa, sina mpinzani kwenye maisha yangu.
kabisa.
Njaa tu.
Adida umuogopi? Taje tena uone. Taje tena.
Nani?
Dada yetu Dida.
Wa wapi?
Umjui?
Wa wapi?
Yule jirani yako.
Wa wapi? Wa wapi? Mbona refusha maelezo? Mimi sina kiogope, sina soni. Nenda kwenye mada, toka mada.
Kwani wewe Dida umjui wewe leo?
Wa wapi?
Jamani, shoga yako wa moyoni. Dida mchips.
Mimi ndo nani? By the way.
Wa Wasafi pale.
Ndo nani?
Times kutoa kazini.
Kafanyaje? Kafanyaje? Kafanyaje?
Kupa kweli kula yako.
Habari zangu mimi za Clouds Plus ndo nafanya kazi na mkataba, sio sehemu nyingine.
Kabisa. Mimi naomba alipe huyu madam.
We huyo tajiri.
Analipa na nini huyu? Analipa kwa cash kweli?
Analipa cash.
Kabisa.
Tena jana akalipa kwa dola. For sure.
Na hii hapa nimeleta bili mpya. Wewe za mwamwa, bili mpya.
Mimi nani?
Za mwamwa. Sumbukuku ulimwengu uko huku.
Wewe.
Bili mpya imeingia. Don kumbuka.
Tununuliwe leo.
Na mtakunywa maji kama mna UTI.
Unasema?
Mtakunywa maji.